Kwa sasa pia finance bill inakuja, ama wakati huu mwezi huu wa tano kuelekea mwezi wa sita, pia siasa zimeanza kuchacha. Wiki hii tumeona aliyekuwa naibu wa rais ameweza kuzindua chama. Jana tumemwona amekuwa kwenye interview fulani ambaye ametoa matamshi ambaye leo nimeona watu wameweza kuyazungumzia sana. Sijui kwako matukio ya wiki hii kisiasa unayachukulia vipi?
Ule aliyekuwa naibu ya rais ni mtu alikuwa rafiki yangu hapo nyuma na alikuwa rafiki yetu sisi wote, sababu ni kiongozi wetu. Unajua mtu akiwa kwa uongozi lazima akapewa ile heshima na ile ari yako nayo kabla yeye mwenyewe ajaribu. Nimeona akizindua chama ni sawa, ni haki yake ya kidemokrasia. Huwezi ongelea mtu amezindua chama, ni chama kama ile ingine, lakini ile matamshi yenye alisema ya kwamba Kenya itaenda barabara ya 2007 haikunipata mimi kama haikunipata off guard ama haikunishikisha butwa,
Haikukushtua?
haikunishtua sababu it was not unexpected of him. Ni kitu kwake ile mtu amekaa naye kidogo, hata kama ni wiki moja unamjua. Wale watu wamekaa na aliyekuwa naibu ya rais wanamjua. Naibu ya rais kuna ya TV na kuna ule wa person akiwa mkiwa naye, ile ya kawaida kwa maisha yake. Akiwa kwa TV anakaa msema kweli, mkweli, anakaa shujaa, anakaa mjasiri, lakini ule mtu kwa mkiwa na yeye ama kwa person, hakuna mtu mwoga kama ule na hakuna mtu mrongo kama yeye. So kenye imenifanya pia kwa hii miaka yangu kidogo kwa siasa, nimejua kwamba kumbe mtu anaweza kuwa na dual personality. Mtu anaweza kuwa mtu mwingine kwa ukiona kwa TV kama umjui, na akuwe mtu mwingine kwa real life. Nasema hivyo kwa nini? Sababu ule mtu ni mtu mnafiki sana, very selfish. He'll stop at nothing, hata kuchoma nchi so long as apate kenye anataka, ule mtu anaweza choma nchi. So si ati ni mtu alitupata kutushtua, ni ile mtu is too greedy, is too greedy and desperate for. Mimi nimemuona mara ya kwanza mi kuona naibu ya rais ni 2022 wakati wa mchujo nani atakuwa naibu ya rais. So, pale Karen tulikuwa tumeshamaliza nomination yetu. Mimi sikuwa namjua until sijai kutana naye in person, so sikuwa na any, hata kwa zile campaign mimi sikutana naye. So ile Karen ile kuchagua naibu ya rais tukawa pale. So mimi kama ile kijana mwenye anataka kuona mambo vile nafanywa, nikawa pale karibu. Mimi sikuhusika kwa kenye ilikuwa inafanywa sababu sikukuwa eligible. Nilikuwa tu kijana kama wewe mwenye ako na tiketi ya nomination ya chama ya UDA. Pale Karen tukakuwa pale, shughuli ikapigwa. Wabunge ya milima wakaambiwa wachague wanaenda kuwa naibu ya rais. Around 27 or 30 something wote wakapiga wakasema wanataka Kindiki. Kama watano. Ilikuwa ni huyu Kimani Ngunjiri wa Nakuru. Kulikuwa na Kawanjiku, Ndindi Nyoro. Walikuwa kama watano haipiti hapo, walisimama naye. Akatoka. Wakati Kindiki watu wameamua ni Kindiki, akatoka na akalia. Na alikuja na bibi yake na acceptance speech. Akatoka hapo kwa Karen tukiwa hapa, akatoka akalia na akaongea mingi akienda. Oh, hata ni kama Uhuru amesema ukweli, kama nyinyi ni watu wabaya, nini, akatoka akilia. Alilia kabisa, niliona machozi kitoka, akaenda, akafuatwa. Sijui alifuatwa na Sudi na Ndindi Nyoro kurudishwa. Baadaye kuongea kuongea Kindiki akakubali kucede ground. Ile katika ile pilika pilika rais akaongea nao akakubali kucede ground. Viongozi wengi walikasirika. Rais akamwambia sawa tu tumruhusu. Naye pia akaahidi atabadilika. Unajua ukiwa na viongozi tano 2022. Kufika wakati ya kuimpeachiwa pia alikuwa na viongozi tano. Miaka 2 ukiwa naibu ya rais hata hukuongeza viongozi wa 20. I mean, wakati ya kwanza unajua kuna vitu ambaye ni funny sana sababu watu wenye walianza kusema Rigathi Gachagua aimpeachiwe, wengine walienda wakamsupport baadaye. Huyu senator wa Murang'a anaitwa Nyutu alikuwa kwanza asema tutoe mtu, tumutoe, tumweke sijui huyu nani huyu Mureu Wakili wa Gatanga kwa bunge, hao ndio walianza lobbying ya kusema hii mtu tumuimpeach. Mara ya kwanza ilikuwa impeachment ilienda kama mara tatu. Ya tatu ndio ilienda through. Wakili Mureu asema hii mtu tumtoe, tumweke Ndindi, Nyotu, huyu Wandeto, huyu Wanyeri tumtoe hii mtu. Walifanya lobby mingi sana. Lobby, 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 lobby. At least for me walikuwa confused. Huyu hakuwahi sema atolewe asitolewe, alikuwa hapa hapa anashindwa hivi tutafanyaje. Hakuwahi sema atolewe. Baadaye ndio hao wakaenda wakasema, wakasikia vile joto labda ground vile nasema, wakaenda kujifanya wako na yeye. Lakini bado alikuwa na viongozi, si alipata kura kama 14 ama ngapi? Alipata kura kama 30 ama 20 na ngapi, 10 na 20 na kitu. Ukitoa ile kura ya Wiper wanabaki na kama 8 kutoka kwa UDA yetu. So unaona bado ile baada ya 2 years kukuwa deputy president na kupata marafiki juu ya personality. What people don't know is that former deputy president is a very difficult personality, extremely difficult personality. Mimi mwenyewe nilikuwa na shida naye. Alikuwa mti yangu. Tembea naye Madhira, kaenda hadi kwake wa Munyoro. Nikamwomba akuje Mogotio, hakukuja. Tukaendelea tu kuwa marafiki. Siku moja tukaenda mchango Churo, Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Hii mchango sikuwa niende. Aliyekuwa seneta ya Baringo Cheptumo, kukakuwa na radio wiki pale Baringo. Viongozi wengine wakasusia kwenda, na mwenye kupanga mchango ni Cheptumo. Cheptumo akaniambia nikienda peke yangu itakuwa sura mbaya. Twende. Mimi nilikuwa niende Eldama Ravine, kulikuwa na tournament ya mpira ilikuwa inafanywa na Murkomen kule hiyo siku. Ilikuwa tarehe 1, I think tarehe 1 December if I'm not wrong. So mimi nikamwambia Cheptumo basi twende, tuliamulia hapo bunge hapo. Akaniambia twende tu, ndio nisiende peke yangu sikuwe sura mbaya, twende, wewe ni kijana wangu, twende. Because wewe you are a young man, najaribu kuko Cheptumo ananiambia kumenta hii Baringo tushikanishe ikuwe moja, tusikuwe na mipaka. Nikamwambia twende. Mchango wa Kamket. Tukapanda ndege mimi, Cheptumo na Ndindi Nyoro na kijana yake anaitwa Richi. Tukaenda Churo. Tukafika Churo tukapiga shughuli. Mimi sikuongelea hata vitu ya 32 ama 27. Mimi niliongea tu mambo ya security. Sema tukae vizuri security nini, tukarudi. Tukakuja na ndege kulikuwa na udhoni ilikuwa Nyeri ya Muchira, mbunge wa Oljoro Orok. Nikashuka hapo na Ndindi, tukaacha ndege ikaleta Cheptumo Nairobi. Mimi nikashuka hapo tukaenda tukafanya udhoni ya Muchira na Ndindi. Kufika watu wakanichokoza, wanasema Ndindi. Sasa vile nilishuka na Ndindi watu wakanichokoza, rais na naibu yake. Sasa mimi na Ndindi tukiingia. Mimi nikafikiri ni jokes tu, maneno tu ya kipindi kipindi ya town. Sasa tukatoka hapo nikaomba hii Gachagua Ndaragwa. Juu nimeachwa na ndege na gari yangu iko Mogotio, na alikuwa anaenda Nakuru akanibeba, akanipea lift mpaka Nakuru, nikashika gari yangu nikaenda ground. Hiyo story zikakaa 2 weeks later, tarehe around 14 ama ngapi ama 15 hapo 18, kwa kuwa na ile soko yetu ya mbuzi
Kimale.
Kimalel. Na hivyo rais akashuka, mimi nikaenda kumlaki. Unajua anashuka before rais. Sasa akashuka. Mimi nikaenda kumlaki. Akanipiga msomo. Akaanguka na mimi design nyingine, nikashindwa nini mbaya. Hata sijui nimefanya makosa gani. Akanisomea mbaya. Hivi vijana nini nini? Akanipiga msomo hapo, wengine hata sitaki kusema hapa sababu sasa mtu mwingine anaweza nitumia kunisomea hivyo. Sasa nikaisha nguvu. Nikaenda nikakaa kando huko nikasema hata sina shughuli na hii mtu amenisoma. Akaenda salimia Kamket. Akatukana Kamket kama mtoto. Nikajua kichwa changu nikasema, oh, kumbe hii hasira ni ile ya 2 weeks ago tulikuwa Churo harambee ya wamama. So nikajua hii hasira wakati alisomea Kamket, nikajua nikakutanisha. Tukaenda tukaongea kuongea huko juu kwa jukwaa. Akasomea Kamket kwa jukwaa. Wakati amejua amechoma, si nakwambia ni mwoga. Anajua ni kama amechoma. Akaita Mheshimiwa Sirma akamwambia Mheshimiwa Sirma mkuje Thursday.
Tuliza hii maneno.
Akasema mkuje Thursday residence Karen. Appointment Thursday kujeni Karen. Viongozi ya Baringo. Alijua amechoma, ni muoga sana. Yule mtu ni muoga. Wacha nikwambie ukweli, kama kuna mtu muoga ni Riggy G, lakini anakaa jasiri kwa kamera. Sasa tukaenda Karen. Tukafika Karen. Tukafika kumbe ameita pia viongozi ya Elgeyo Marakwet. Tukakuwa wengi, Baringo na Elgeyo Marakwet. Akaongea hapo, sema kidogo niko na haraka, sijui rais ameniita State House nini nini nini. Unajua hapa nimetengeneza hapa, nimeunda swimming pool imekuwa heated, sijui nimetengeneza nini hapa residence ya Karen.
Nimeunda sijui gazebo chakula hapo sasa. Hapo sasa mtakuwa mnakuja. Kaongea hapo mingi. Mimi nika kumaliza nikamwambia nataka kuongea. Niko na jambo nataka kuongea, nikainua mkono. Akasema sema dakika moja tu. Hakuna tension hata unaona. Yaani vile kutusomea. Yaani ilikuwa tu PR ile baada ya kusoma vile alisomea mimi na Kamket akafeel. Na alikuwa ameongelea vibaya Chematia. So alikuwa anajua kuna bad blood na hii watu. Sasa akanipea akaniambia ongea. Nikaongea nikamwambia ni muoga. Nikamwambia naibu ya rais, ulikuja Baringo ukanisomea. Sikujua ni kwa nini ulinisomea. Lakini wakati ulisomea Kamket nikajua kumbe shida ni ile siku ile tulienda Churo mchango na Kamket na Ndindi. Na shida yako ikawa ni Ndindi. Nikamwambia sikia, sikia kiongozi yangu. Usinichagulie marafiki. Mimi I owe you respect and loyalty as my deputy, kukusupport na kukuheshimu. Lakini kunichagulia marafiki usinichagulie. Sababu hii town mimi nimekujua wewe ukiwa naibu ya rais. Namba ulinipea nikiwa mbunge, wewe uko naibu ya rais. Ndindi mimi nimejuana naye 2012 hii town. Namba ya Ndindi sijaandika honorable. Nimeandika Ndindi Nyoro. Yako nimejua nikiandika excellence. So urafiki yangu ya miaka 10 na Ndindi huwezi niambia siwezi kesho nikatembea naye. Pili, Ndindi ni mtu ya rika yangu. Kuna makosa yote mimi kutembea na rafiki na mtu ya rika yangu. Sababu bora tu nisiseme vitu yenye naharibu serikali. Bora niseme tu vitu ya kukutusi ama kudhalilisha ama ofisi yako. Lakini mimi kutembea na vijana wenzangu sioni makosa. Tatu, wewe pia uko na marafiki wenye wanipendi. Sijai kukupimia hewa. Mbona unipimie hewa mimi nisitembee na yangu? So tafadhali tuheshimiane. Kwa hapo naomba mimi nitembee na marafiki yangu. Ukitaka kuwa rafiki yangu ni sawa. Ukitaka kuwa rafiki yangu ni sawa. Ine, Ndindi amekuja Mogotio mara kama 4. Alikuja kuniombea kura na rais. Amekuja Mogotio mara kadhaa. Wewe hujai kanyanga Mogotio. Nilichaguliwa bila kujua. Lakini Ndindi alikuwa anamjua. So mbona unataka kuwa na entitlement ukiniona nikitembea na kijana rika yangu unataka kusikia vibaya? Na si kuenda kukutusi, hatukwenda kuongelea, hatukutumwa na mtu. Mimi nilipelekwa na Cheptumo ndio ya hapa. Aliniambia tuende hiyo function. Huwezi kuja kunisomea mbele ya watu. Alikuwa na haraka. Akapanic, akaongea another 2 hours. Akaanza kudress down Ndindi. Oh, Ndindi ni mtoto mdogo. Wakikuyu hawaheshimu watoto. Oh, sijui nyinyi hamuelewi hati ya mlima. Oh, sijui nini. Sijui Ndindi hajaoa, ana familia. Hawezi ongoza Wakikuyu. So mpaka mimi nikakubali labda Ndindi hajaoa. Then tumeenda State House few weeks or 3 weeks baadaye, kuna hata na hiyo shughuli iliwekwa hata online unaweza tafuta. Akasema kwa State House, unajua wakati tulikuwa tumefukuzwa na Uhuru nilikuwa naenda kwa Ndindi, bibi yake Sofia alikuwa anatupikia chakula. I was like, kwani ule Ndindi ulikuwa unasema hajaoa juzi tukiwa Karen hii yako na Sofia tena hapa. Ni mtu he says anything, yani is so ikapita hiyo na tukaheshimiana kidogo, tukaheshimiana. Mimi nikajua lens yangu, yeye akaishi lens yake, but akaongelea Chematia vitu yenye na makosa ya Chematia tu ni juu Ndindi alikuwa chairman wake wa committee, so alikuwa mtu chairman yake ya committee, akawa wanafanya kazi pamoja. Matusi Betty Maina, matusi ile mbaya, unajua matusi, mama ya matusi.
Na hii matusi kama hiyo ya Jamatia ilikuwa alitumia neno nzito sana, na hiyo ni kitu alikuwa anasema viongozi wengine mkiona,
Tukiwa hiyo tunaweza andika affidavit hata ya Betty, tunaenda udhuni ya Betty na anatusi Betty tukitoka Wilson, tukitaka kutoka Wilson anaongea mbaya.
alisema ni yeye alilipa mahari ya
Wacha kulipa mali ile, maana alikuwa anasema kabla tufike. Alikuwa anasema na Betty hii ndoa ikilast 6 months mniulize. Naweza weka 1 million. Anasema tu freely tukiwa hapo. Apimangi nani yako hapa, nani yuko hapa. Anaongea kila kitu. Ni mtu hataki kujua hata nani yako hapa, nani yuko hapa. Ni mtu sijui kenye namfurahisha ni matusi, ni kurobokwa. Hakuna mtu wewe viongozi aje. Jane Kagiri mbure. Juu tu alisema yeye ni mtu ya PCA, akasikia uchungu ni kama yeye ndio PCA kuliko Jane. Akaanza kumtusi Jane. Hakuna kiongozi hajatukanwa. Mtu mwenye alikuwa anaogopa kutusi ni Ichung'wah tu. Labda na Sudi. Hao ndio aliogopa kuwatusi kwa muda. Hii wengine hakuna mtu hajatukanwa. Baadaye juzi ndiye ameanza pata mori ya kutusi Ichung'wah na alikuwa anaogopa.
Hata huyo Sudi anaongelea anamuogopa kama hakuna mtu muoga kama Gachagua. Outside that camera niko sure hata nyumba yake anaweka balo 10. Lakini akitoka nje utafikiri ni ndume ndio hakuna mtu muoga kama ule. Sasa nikuuliza swali. We ndio ujue ni huyu mtu saa zingine ni muongo. Alisema Matiang'i alimtolea nguo mbele ya watoto yake. 2021, 2021. Sema alinitolea nguo mbele ya watoto yangu, wakanitoa nguo, wakanidhalilisha. Imagine mtu amefika kwako akakutoa nguo ukiwa na familia na kila mtu. Alafu saa hizi hiyo Matiang'i amemkaribisha, juzi walikuwa naye wa Munyoro. Wakikaa wakishirikiana wakia. Kwa hiyo nyumba yenye ulitolewa nguo, that means hakuna nguo alikuwa ametolewa. Lakini ndio nguo story ikuwe juicy, alikuja akatoka nje akasema nguo nimetolewa.